Kulingana na sasisho la katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi, tayari yuko Nakuru pamoja na Kalonzo Musyoka wa Azimio, ambapo ndiye mgeni rasmi katika hafla inayolenga kujadili masuala ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mkutano huo pia unahudhuriwa na aliyekuwa makamu wa rais ambaye pia ni mkuu wa muungano wa Azimio Kalonzo Musyoka, ambaye pia ni mgeni katika mkutano huo siku ya leo. Nikirejelea mtandao wa Twitter uliweza kuchapishwa hivi: Nakuru County to preside over the multi-sectoral consultative workshop on post-election electoral law reform agenda. Vile vile Office of the Prime Cabinet Secretary iliweza kuchapisha hivi: The Prime Cabinet Secretary is accompanied by the Principal Secretary, State Department for Parliamentary Affairs. Honorable at SK Musyoka is also present at the workshop organized by the Electoral Law and Governance Institute for Africa, ELGIA. Mkutano huo unafanyika huku washikadau wengine kutoka Kenya Kwanza na upinzani kwa sasa wamekusanyika katika Bomas of Kenya kujadili masuala ya uwiano kati ya serikali na upinzani kufuatia uchaguzi wa Agosti. Hii ni mara ya pili kwa makamu huyo wa rais wa zamani kuonwa na katibu mkuu wa sasa wa baraza la mawaziri baada ya mkutano uliofanyika katika Ikulu wiki chache zilizopita wakati wa ziara ya wakuu kadhaa wa nchi za Afrika. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri alibainisha kuwa mageuzi ya uchaguzi yanafaa kufanyika kwa ajili ya Kenya bora, akibainisha kuwa Rais William Ruto na utawala wake wanalenga katika kuhakikisha kwamba kusonga mbele mageuzi ya uchaguzi yanafanyika. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.